نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko juu ya tabia na mwenendo wa rafiki yake, aangalie nani mmoja wenu amfanye kuwa ni rafiki. Marafiki siku ya Kiyama watakuwa ni maadui wao kwa wao, kila mmoja anamsuta mwenzie. Wewe umenisababishia, umeniondoa kwenye taa, wewe umenisababishia nimemwasi Mola wangu, wewe umenifanya jambo kadhaa, na wewe ambia sio mimi, ni wewe, ni wewe, ni mimi, wewe, mpaka wanachukuliwa wanatupwa motoni. Illa almuttaqin. Sisi ndugu zangu katika imani, leo tunamuasi Allah, hatuswali kwa sababu tunakaa na marafiki waliokuwa wabaya. Leo ndugu zangu katika imani tunafanya machafu ni kwa sababu marafiki zetu ndio wanaotuangamiza. Unakuwa na rafiki wa kweli, lakini kumbe nyuma ya ukweli wa urafiki wako yeye mwenzio ana husda, wivu uliokuwa mbaya, hakutakii kheri hata kidogo. Unamfungulia kifua, unaongea naye, lakini mpe mgongo, wallahi atakufanyia husda na maneno ya ajabu ya ajabu ajabu. Angelikuwa ni mkweli, rafiki wa kweli, aibu zako atakwambia, ndugu yangu mche Allah, ndugu yangu kadha kadha wa kadha, kwa sababu as-sadiqi alwafi huwa alladhi yamshi bika ila aljanna, anakushika mkono kwenda peponi. Wa sahib alladhi waraa suhbatihi gharad, unakuwa na mtu mnasafiri, mnakwenda sehemu moja, mnakwenda wapi, lakini kumbe yeye kutembea naye, kumbe yeye ana kusudio jingine na una kusudio jingine, yeye yuko mashariki, wewe uko magharibi. Tahadhari na watu hawa. Walhabib alladhi waraa hubbihi khiyana, unakuwa na kipenzi, kumbe nyuma ya kipenzi yule yeye anafanya khiana na wewe. Haya mambo haya ndugu zangu, utaiona dunia imedhikika. Ndio waja wema waliotangulia, akiwepo Umar ibn Aziz, walikuwa wanaishi kwa kupeana nasaha. Sisi leo ukimwambia rafiki yako ukweli ndio amekuwa adui yako. Tuongozane katika misingi ya kheri. Kama ni ganji acha, utakufa. Kama ni khiana acha, utakufa. Kama ni husda acha, utakufa. Kama ni ushirikina acha, utakufa. Hao ndio marafiki ambao unatakiwa wewe uwe nao. Anakwambia twende tukaswali, acha mpira, acha kadha, acha kadha, muda wa swala huu, mche Mola wako, acha zinaa, acha kadha. Hawa ndio marafiki wa kweli wa kuwa nao, ambao mnatembea na nuru ya malaika wanawafuata. Hawa ndio watu wa kufuatana nao. Lakini ukikosea ukawa na rafiki aliyekuwa mbaya, wallahi ndugu zangu katika imani, ni majuto. Wako watu humu wanaachana wake zao kwa sababu ya rafiki mbaya. Unamkuta mtu anamchukua mwenzake, wanakaa nje mpaka saa 7 usiku, saa 8 usiku. Mtu kaoa, anasababisha bugdha katika maisha ya ndoa. Unamkuta mwanamke anaachika sababu moja tu, rafiki yake hakuwa mwema, kamwambia maneno mpaka mwanamke kachukia kwenye ndoa. Urafiki, mtu anagombana na watu kwa sababu ya marafiki waliokuwa wabaya. Sasa mtu aangalie, leo Allah kafumba, hatuonani vifua vyetu na nyoyo zetu, lakini wallahi Allah siku anakuja kumuonyesha huyu mtu ndio rafiki yako, huyu ndio mtu ulikuwa naye. Wallahi jambo lilokuwa baya, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila.
صل وسلم.